Sio mzinga na mguu vitani, bali ubaya na wema mapiganoni. Mzinga ulipouvunja mguu, ndipo ubaya ukashindwa na wema. E Mtakatifu Inyasi wa Loyola, utuombee neema ya wokovu. Sawa na vita ya Pablo na ilivyoshinda ubaya, vita ya malimwengu itufanye watakatifu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kauli mbiu iliyonogesha hija ya 40 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko kwenye Jamhuri ya Watu wa Kongo DRC kuanzia tarehe 31 Januari hadi tarehe 3 Februari mwaka 2023 ni wote wapatanishwe katika Kristo Yesu. Na huko Sudani ya Kusini ni wote wawe na umoja, kielelezo cha ushuhuda wa kiekumene, mshikamano na udugu wa kibinadamu, mwaliko na changamoto ya kujizatiti katika mchakato wa upatanisho, matumaini na ujenzi wa umoja wa kitaifa. Huu ni ushuhuda wa hija ya ukumene wa amani na matumaini kwa watu wa Mungu nchini Sudani ya Kusini, kushuhudia kwamba inawezekana kwa Wakristo kushirikiana na kushikamana katika umoja na hata katika tofauti zao msingi. Baba Mtakatifu akiwa barani Afrika amebahatika kukutana na kuzungumza na Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini DRC na Sudani ya Kusini. Katika mazungumzo yao amekazia kuhusu utume wa Wajesuiti katika ulimwengu mamboleo, jubilei ya miaka 1700 ya kanuni ya imani ya Nichea, nadhiri ya utii wa Wajesuiti kwa halifa wa Mtakatifu Petro, wito na utume wa halifa wa Mtakatifu Petro, dhana ya utamadunisho na uinjilishaji ndani ya kanisa, ndoto ya Baba Mtakatifu Francisko kwa kanisa barani Afrika, maisha ya sala, utakatifu na ujumbe maalum kwa Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao barani Afrika. Baba Mtakatifu Francisko anawataka Wajesuiti katika ulimwengu mamboleo kuendelea kujikita zaidi na zaidi katika kumwilisha mafungo ya kiroho kadiri ya mapokeo ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola ili kuwasaidia watu wa Mungu waweze kuwa na mang'amuzi sahihi katika maisha. Wajesuiti wawe ni vyombo na mashuhuda wa Injili ya upatanisho, haki na amani, daima wakisindikizana na kuambatana na maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii ili kujenga leo na kesho iliyo bora zaidi katika maisha yao. Wawe mstari wa mbele katika kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kadiri ya mamlaka fundishi ya Kanisa, yaani magisterium, na kama yanavyofafanuliwa katika waraka wake wa kitume wa Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Baba Mtakatifu anasikitika kuona na kushuhudia madhara makubwa yanayotokana na vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa vipande vipande, na kimsingi waathirika wakuu ni watoto, wanawake na wazee. Haya ni matokeo ya biashara haramu ya silaha inayokuza na kusambaza utamaduni wa kifo, kama ambavyo wameshuhudia wahanga wa vita, nyanyaso na madhulumu sehemu mbalimbali za dunia. Kuna matukio makubwa mawili ambayo yako mbele ya Wakristo wote. Mosi, makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo yanajiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 1700 tangu mtaguso wa Nisea ulipoadhimishwa kunako mwaka 325, na kilele cha maadhimisho haya ni mwaka 2025, tukio la pekee na muhimu sana. Mwaka huo huo Wakristo wote wataadhimisha Pasaka ya Bwana siku moja, matendo makuu ya Mungu kwa waja wake. Uinjilishaji mpya unaotekelezwa na Mama Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo unajikita katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene na kidini ili kujenga na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema kuna haja ya kukumbatia uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Ikumbukwe kwamba uekumene wa utakatifu wa maisha unafumbatwa katika toba na uongofu wa ndani kwa kujikana na kujivika fadhila ya unyenyekevu, moyo wa ukarimu na udogo, upole, uvumilivu, kutumikia bila ya kujibakiza.
Wakristo wanakumbushwa kwamba kadiri wanavyojitahidi kuishi maisha matakatifu mitarafu Injili, ni kwa kadiri ile ile wataweza kuhamasishana kutekeleza mchakato wa ujenzi wa umoja wa Wakristo na udugu kati yao, uekumene wa damu na jikita katika ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Itakumbukwa kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa tangu ulipotokea mpasuko wa kanisa kunako mwaka 1054, takriban miaka 1000 iliyopita, Patriaki Bartolomeo wa kwanza wa kanisa la Kiorthodoksi la Konstantinopoli alihudhuria katika ibada ya misa takatifu halifa wa Mtakatifu Petro alipokuwa anaanza utume wake rasmi. Majadiliano ya kiekumene kati ya makanisa haya mawili yanajikita katika taalimungu, dhamana na nafasi ya Papa katika maisha na utume wa kanisa. Kuhusu nadhiri ya utii wa Wajesuiti kwa halifa wa Mtakatifu Petro, Baba Mtakatifu Francisko anasema kimsingi Wajesuiti hawapaswi kuwania au kukubali kupokea dhamana na majukumu ya uongozi ndani ya kanisa. Kwa mara mbili alikataa kupokea uteuzi wa kuwa askofu, lakini baada ya kuzingatia nadhiri ya utii kwa halifa wa Mtakatifu Petro, mara ya tatu akakubali kuteuliwa kuwa askofu msaidizi na baadaye askofu mkuu kardinali, na hatimaye kwa sasa ndiye halifa wa Mtakatifu Petro.
Kwenye jumuiya zetu wa Kristo, pamoja tukuze imani yetu, tukiungana kama familia, tuwe mashahidi wa upendo wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kuhusu dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, Baba Mtakatifu Francisko analitaka kanisa kuanza kumwilisha dhana hii katika maisha ya makanisa mahalia, mabaraza ya maaskofu, mashirikisho ya kanda hadi kufikia kanisa la kiulimwengu. Sinodi ni chombo cha kimisionari na uinjilishaji mpya unaolisaidia kanisa baada ya kutembea pamoja katika sala, tafakari, mang'amuzi na hatimaye utekelezaji wake unaofanywa na watu wote wa Mungu kadiri ya wito na nafasi zao katika maisha na utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sinodi ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mamboleo. Kumbe badala ya kuwazia maadhimisho ya sinodi maalumu ya kanisa kwa ajili ya DRC kama ilivyokuwa katika maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ukanda wa Amazonia yaliyofanyika mjini Vatikani kunako mwaka 2019 kwa kunogeshwa na kauli mbiu Amazonia, njia mpya ya kanisa na kwa ajili ya ikolojia fungamani, ilikazia kuhusu umuhimu wa kuona, kung'amua na kutenda. Ni sinodi ambayo ilipembua tema mbalimbali kuhusu haki jamii, malezi ya awali na endelevu, katekesi makini, liturujia na utambulisho wa kanisa katika ukanda wa Amazonia. Yote haya yanaweza kuadhimishwa kwa njia ya sinodi ya maaskofu Katoliki DRC kwa kujikita zaidi na zaidi katika uhalisia na vipaumbele vya watu wa Mungu nchini DRC. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kuhusu wito na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema tayari alikwisha kuandika barua ya kung'atuka madarakani pale atakaposhindwa kutekeleza dhamana na majukumu yake ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Lakini huu haupaswi kuwa ni utamaduni wa kanisa Katoliki. Hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alikuwa na ujasiri wa kung'atuka madarakani baada ya kukabiliana na changamoto za kiafya. Baba Mtakatifu Francisko anaamini kwamba utume wa halifa wa Mtakatifu Petro unapaswa kuwa ni ad vitam, yaani ni kwa ajili ya maisha yote. Ikiwa kama watu wanataka kuzoea kulishwa matango pori, basi italibidi kanisa kufanya uchaguzi mara kwa mara. Kwa upande wa mkuu wa shirika la Wajesuiti, utume huu unapaswa kuwa ni kwa ajili ya maisha yote. Utangazaji na ushuhuda wa habari njema ya wokovu barani Afrika ni mchakato unaofumbata uinjilishaji na utamadunisho. Huu ni mchakato unaogusa maisha na mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, na wala kanisa halina sababu ya kufanya uongofu wa shuruti. Kanisa Katoliki halina utamaduni unaoweza kujitambulisha nao. Waamini watambue kwamba wao ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili, watu ambao wanapaswa kuwa tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya uinjilishaji unaopania kuleta upyaisho katika maisha ya watu na kama njia ya kutamadunisha Injili ili kuinjilisha tamaduni mintarafu tunu msingi za kiinjili, na kwamba Roho Mtakatifu ndiye mhimili mkuu wa mchakato wa uinjilishaji mpya.
Baba Mtakatifu anasema anapenda na kuthamini sana mchakato wa utamadunisho wa liturujia nchini DRC na ameshiriki liturujia hii kwa mara tatu kama kielelezo cha sanaa ya maisha ya watu wa Mungu nchini DRC.
Boyisanga eloko mosusu nakondima, kasi ya koboyisela ngai Yesu nakoyoka te. Oyo asalelanga nani moto akoki kosala yango? Yesu na ngai oh, Yesu na ngai oh, alonga liwa.
Kanisa, anasema Baba Mtakatifu, linapaswa kuwa ni hospitali ya matumaini kwa wale waliovunjika na kupondeka moyo, watu walioko kwenye uwanja wa vita, tayari kuwaganga na kuwaponya wanaosumbuka kiroho na kimwili. Hii ni changamoto ya kugundua na kupyaisha maisha na utume pamoja na utambulisho wa kanisa ili kutekeleza dhamana na utume wake kadiri ya moyo mtakatifu wa Yesu, kielelezo makini cha mchungaji mwema anayejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kondoo wake. Kuna watu wamejeruhiwa sana na malimwengu. Wito na maisha ya kanisa ni kuwaendea hawa ili kuwapa tiba muafaka. Kanisa linapaswa kuwapenda na kuwahudumia watakatifu wa Mungu na wadhambi wanaojitahidi kumwongokea Mwenyezi Mungu, tayari kutembea katika utakatifu wa maisha. Ndoto ya Baba Mtakatifu Francisko kwa kanisa ni kuona waamini wakiwa imara na madhubuti katika ushuhuda, kielelezo cha imani tendaji. Mapadri wawe ni wahudumu wa watu wa Mungu. Uhusiano kati ya serikali na kanisa unapaswa kufumbatwa katika misingi ya uhuru na usalama wa maisha na utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa neno, sakramenti na matendo ya huruma. Utamaduni wa Kikristo wawezeshe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutoa kipaumbele cha kwanza kwa imani, matumaini na mapendo, huruma na msamaha wa kweli. Bara la Afrika halina budi kusonga mbele katika medani mbalimbali ili kusaidia mchakato wa maboresho wa maisha ya watu wateule wa Mungu, na kamwe Afrika isigeuzwe kuwa kama kichwa cha mwenda wazimu, mahali pa kunyonya na kudhulumu. Bara la Afrika linawahitaji viongozi wazalendo wenye uchungu wa ustawi, maendeleo na mafao ya watu wao. Linawahitaji wanasiasa wenye akili na upeo mpana, watu wenye uwezo wa kukemea na kupambana na saratani ya rushwa na ubadhilifu wa mali ya umma kwa vitendo katika kweli na haki. Kuna haja ya kuwekeza katika mchakato wa kuunda wanasiasa wa kweli, waaminifu na waadilifu. Baba Mtakatifu anawaalika makleri, watawa na waamini walei kujenga utamaduni wa kusali daima, kutafakari neno la Mungu, kuboresha maisha yao kwa sakramenti za kanisa na hususan sakramenti ya Ekaristi Takatifu na upatanisho, kwa kuongozwa na uhalisia wa maisha.
Katika magonjwa yote wewe ni kitulizo chetu, na katika njaa wewe ndiwe shibe.
Neno lako
Tukiwa na kiu kifungoni hata utupu, shukrani, furaha, uwe kiongozi.
Neno lako Sakramenti zako, katika Ekaristi yako, kaa nasi katika makasisi wako, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako, kaa nasi katika neno lako, kaa nasi Bwana waamini wako.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayojikita katika misingi ya haki, amani, ustawi na maendeleo ya wengi, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote umegawanyika katika sura kuu sita: mambo yanayoendelea kujiri katika mazingira, Injili ya kazi ya uumbaji na amani duniani, vyanzo vya mgogoro wa ikolojia na jinsi vinavyohusiana na watu, ikolojia ya mazingira, uchumi na jamii, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni kuhusu umuhimu wa elimu ya ikolojia inayojikita katika uongofu wa ndani, furaha na amani, sakramenti za kanisa pamoja na sala. Waraka huu una mwelekeo wa umoja na mshikamano ambao unadhihirishwa na mchango uliotolewa na mabaraza ya maaskofu Katoliki kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Waraka huu, anasema Baba Mtakatifu Francisko, umepokelewa kwa mikono miwili barani Afrika, lakini bado unahitaji kumwilishwa katika vipaumbele vya maisha na utume wa kanisa barani Afrika, hususan kuhusu amana, rasilimali na utajiri wa bara la Afrika unapaswa kuwa ni kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu barani Afrika. Baba Mtakatifu anawataka Wayesuiti barani Afrika wawe ni watu wenye huruma na mapendo, watu wa sala wanaotangaza na kushuhudia ukaribu wa Mungu kwa waja wake. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mahojiano maalumu kati ya Wayesuiti na Baba Mtakatifu Francisko wanaoishi na kufanya utume wao barani Afrika, hasa nchini DRC na Sudani ya Kusini, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Mtakatifu Inyasi alipata faraja kubwa alipowaza juu ya safari yake hadi Yerusalemu, kwenye makao matakatifu. Hivyo